Jumla ya familia zaidi ya 200 kutoka eneo la Mguruleni huko Malindi sasa wanalilia haki baada ya kukosa kulipwa fidia na kampuni ya umeme ya Kenya Power miaka 5 tangu nyaya za umeme kupitishwa kwenye ardhi zao. Majuzi nyaya hizo zilikatika na kusababisha moto. Zomolo Wanje ametuma taarifa ifuatayo.
Na wakazi hao nyaya hizo zimepitia juu ya paa za nyumba zao na kwamba imekuwa hatari kwa usalama wao hivi sasa baada ya nyaya hizo kuangukia nyumba na kuzua moto.
Tangu 2015 mpaka nao hatujawaona. Na sisi hapa sasa, hata mtu akiwa na nyumba yake anataka kuondoka ama anataka kujitengenezea nyumba yake hawezi, kwa sababu tumebanwa na hizi line. Sasa ndio sisi twauliza, jana kulitokea kisanga kikubwa, si mara ya kwanza, si mara ya pili. Laini zinaanguka, zinaangukia nyumba, moto unawaka.
Wanadai hata baada ya kuwasilisha malalamishi kwenye kampuni ya Kenya Power mjini Mombasa, kilio chao kimeangukia katika sikio la kufa.
Kila tukienda tunaambiwa nenda Mombasa head office. Tulianzia hapa kwetu hapa, tukaambiwa hii si yao, twende Mombasa. Tukaenda Mombasa, tukaambiwa tungojee watakuja tena. Mpaka saa hii hatujawaona tena.
Kazi yao sasa wanaitaka kampuni ya Kenya Power kuwalipa ili wahame, la sivyo wahamishe nyaya hizo kutoka kwa mashamba yao, hasa baada ya nyaya hizo kuanguka na kusababisha moto katika makazi yao.
Na huo ulipoanguka huo mti immediately nini, nyumba yangu ikaanza kuchomeka hapo juu. Nguo zote zilichomeka, kila kitu kilichomeka, na kila tukiongea watu wanasema watakuja watatufanyia, na hakuna lolote ambalo linatendeka. Sasa hiyo ungeanguka usiku huo mti na watoto wako ndani ya nyumba, tungefanyaje?
Kufikia mwaka jana Disemba, hii transformer hapa ililipuka, na ilivyolipuka hizi waya zililegea, ambapo tulivyokaa na kamati wakasema ya kwamba hii shule haiwezi kufunguliwa sababu zile waya zimepitia chini. Nataka niwaambie huu mwaka kabla corona kuingia, watoto tayari walikuwa hawaendi shule, na hata sasa hii tuna uhaba kabisa wa hilo jengo hapo liondoke, ama hizi waya tuangalie kama wanaweza tusaidia vipi.
Sisi wenye kulipwa ndio tunaonekana hatuna maana, hatuna faida. Sasa basi, ikiwa hatuna faida na hatuna maana, waondoe hizi waya kwa sababu zilipita katika shamba zetu. Waangalie pale mahala ambapo watapitia. Kwanza walikuwa watulipe ndio walete hizi waya.
Sijui moto utaanguka saa ngapi, nyumba kitachomeka saa ngapi. Sasa mimi pia nalala huko kando sababu naogopa hii moto. Kwa nyumba yangu silali kwa sababu hii moto ni hatari.
Kauli ya wakazi hao inajiri siku chache tu baada ya mama mmoja na mwanawe kufariki kule Kwale kufuatia kupigwa na umeme. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.